Haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi. Tunaenda kujifunza kutoka kwako. Sema nasi Bwana kama upendavyo, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante kwa wema wako. Tusaidie Bwana kuelewa na kufanya kama unavyotaka wewe. Mapenzi yako yatimie Mwokozi, na kubariki na kutukuza. Asante kwa neno lako la uzima. Tunapokwenda kujifunza, sema na walio karibu na walio mbali. Kuna watu wanasikia sauti hii katika jirani wetu na mazingira ya mbali pia. Bwana, wape umakini, wape kuelewa katika jina la Yesu. Lakini pia walio hapa ndani, Bwana wabariki kusikia na kupokea na hata kuweza kuyaishi hayo ambayo wameyasikia. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu wa milele. Hatuna Mungu mwingine. Asante kwa jina lako takatifu. Asante kwa neno lako takatifu. Tunakwenda kujifunza. Pokea sifa, adhama na shukrani. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na hata kushukuru. Amen. Tunaenda kujifunza. Ninaendeleza ujumbe wa jana kumalizia ndani ya Krismasi hii. Ni kweli kwamba tuna kusherekea Krismasi dunia nzima, lakini nataka nikwambie kitu. Tukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yumo ndani yetu na amezaliwa ndani yetu, na sisi tumezaliwa ndani yake. Kwa lugha rahisi, ametuzaa katika ufalme wa Mungu. Na kama nilivyosema jana kwamba tumepanga mipango ya kazi ya ufalme, tumepanga mambo yote ambayo yanatakiwa, na sasa tunataka tuanze kuyatekeleza. Tukishapanga, tumewaza kwa mpangilio, tukiwa ndani ya huyu Kristo Yesu, akiwa ndani yetu, tukiwa ndani na huyu Mungu wetu wa mbinguni. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 26 kuendelea mpaka 30 tutasoma. Kitabu cha Ayubu sura ya 22, kati ya watu waliokuwa wenye haki waliowahi kuishi katika ulimwengu mchafu huu, nao walikuwa ni wenye haki sana. Bwana akawahesabu kuwa watu waliomcha Mungu, waliomhofu Mungu, waliomtetemekea Mungu. Ukianza kile kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, wanasema kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake aliitwa Ayubu. Na mtu huyu alikuwa bila lawama, alikuwa mtu mnyofu, aliyemcha sana Bwana na kumwogopa na kujitenga na kuepukana na maovu yote. Wanasema mtu huyu alikuwa na watoto 7 wa kiume na mabinti watatu. Lakini cha mno zaidi wamesema alikuwa ni mwenye haki wa Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu kweli. Kwa hivyo sisi tukisha kuwa ndani yake, ndani ya Kristo, ndani ya Mungu wetu, tukisha mjua sana, tukiwa ndani yake, kuna mambo ambayo tutayafanya na yatakuwa, kwa sababu imeandikwa Ayubu 22 mstari wa 26, then you will have delight in the Almighty, nawe utafurahia Bwana Mungu mkuu. Tukiwa ndani yake tunamfurahia. Tukiwa ndani ya Kristo tunamfurahia. Anasema nasi tutamfurahia. We will delight in the Almighty. Kati ya kanuni ambazo zinaonyesha umo ndani ya Mungu na Mungu yumo ndani yako, utamfurahia Bwana Mungu mkuu, Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, utamfurahia ndani yake. Maisha yako yakigubikwa na ile huzuni nyingi ambayo sio ya toba, ni yenye majuto kila wakati, inaonyesha bado uko nje ya huyu Mungu. Lakini ukiwa ndani yake tutafurahia, tutapata raha ndani yake. Hebu soma Kiswahili inasema nini? Mstari wa 26. Ayubu. Hata mlikuwa mjafungua acha tu, sababu mnaenda polepole sana. Anasema mtafurahia ndani yake. And you will lift up your face to God. Nao utainua uso wako kumwelekea Mungu. Unaona sasa, tukiwa ndani yake tunainua nyuso zetu kumwelekea kwenye kiti cha enzi, mbele ya utukufu wake, katika uwepo wake tunainua nyuso zetu kumwelekea. Tunasujudu, tunainama, tunaanguka, tunainua nyuso zetu kumwelekea, kwa sababu tuko ndani yake na yeye yumo ndani yetu. Akasema, mimi na Baba tutafanya makao ndani yenu, naye Roho Mtakatifu pia atakapokuja atafanya makao ya milele ndani yenu. Kwa hivyo tunakuwa tumo ndani yake naye yumo ndani yetu. Tunainua nyuso zetu sasa kumwelekea. Na waelewa kumwelekea manake tunaomba, tunapeleka hoja zetu, tunamsihi. Wakati mwingine tunatubu kwa sababu ya nchi yetu ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya watu wa Tanzania, tunatubu kwa sababu ya dunia nzima. Tunamlilia Bwana na kumsihi Bwana, usiangamize watu kwa sababu ya maovu yaliyozidi katika ulimwengu. Tunaomboleza, tunamwambia Bwana, tumeinua nyuso zetu, tuna mahitaji, tunataka kujenga kanisa, tunataka tupeleke injili, vyombo vya habari vifikiwe ujumbe. Tunatoa hoja zetu kwa Mungu, tunalilia Mungu juu ya viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo na watu ambao wanaongoza nchi katika vitengo mbalimbali. Tunamlilia Bwana, tunamwambia Bwana, tunamsihi Bwana. Na wakati mwingine tunafunga na kuomba, tunajinyima kwa sababu ya kulilia Mungu alete wokovu. Na hilo ndio jambo kubwa, ajenda kubwa ya ufalme. Watu waokoke, watu wamjue Kristo Yesu, watu wamjue Mungu wa kweli. Hiyo ni ajenda kubwa, ajenda kuu ya ufalme. Tunaomboleza, tunamwambia Bwana okoa. Paulo mtume akasema, ni ombi langu kwamba Israeli ipate kuokoka. Alijua Israeli, walijua dini, walijua mifumo ya Torati na kila jambo linalohusu Torati, lakini hawakuwa naamini wokovu. Akasema mtume Paulo, na ninaomba sana na namlilia Bwana, na msihi Bwana, na mwamini Bwana kwa habari ya wokovu wa Israeli. Kwa hivyo tunakuwa tunaenda mbele zake, tunainua nyuso zetu, tumepanga, tumewaza vyema, sasa tumeenda kwa Mungu, tunainua nyuso zetu kumwelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku zote unapoinua uso wako kuelekea kwa Mungu, unaruhusu utukufu wake ukuangazie. Kuna tofauti ya kusujudu na kuinua uso wako kuelekea Mungu. Unapoinua uso wako kuelekea Mungu, unaruhusu nuru kuu ya Jehova Yawe, nuru ya Kristo iangaze maishani mwako, akuangalie, afanye kila ambacho anataka katika maisha yako. Kwa hivyo anasema mtamfurahia Bwana Mungu wenu, and you lift up your face to God. Hebu soma Kiswahili kinasema nini? Mstari wa 26.
Inasema, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kuelekea Mungu.
Yes. Amen. Izime. Kwa hivyo ndipo utakapofurahia Mungu Mwenyezi, utafurahia ndani yake. Unajua unapokuwa unapanga mambo vizuri, alafu pia unawaza, mawazo yako ni mawazo chanya kumuhusu Mungu, kazi yake na ufalme, utafurahia tu haya mambo, utafurahia tu Kumtumikia. Utafurahia ndani ya Mwenyezi. Na pia hata kuinua uso wako, unapoinua uso hautakuwa na hatia, hautakuwa na viswali vya kujiuliza. Utaenda mbele za Mungu, utainua uso wako, utamwelekea, utatoa hoja, utajiachia kwake, kwa sababu yeye Mwenyezi amekuwa Mungu wako. Sasa nilikwambia tangu jana tunapanga mipango, tunaiweka vizuri, alafu tunakwenda kwenye eneo la kuwaza mawazo chanya kumhusu Mungu. Na nikwambia kitu kimoja ambacho pia kimekuwa ni shida kwa watu walio wengi. Mungu anaita watu, na usikilize vizuri sana. Mungu akisha kuita, haijalishi ni wito wa aina gani katika hizo zilizoandikwa ndani ya Biblia, baada ya kukuita Mungu huwa anasema wito, anakuita, hasemi mipango, ila anasema mwisho pia. Hebu nisikilize.
Take the mic, shika mic mkononi asikusumbue.
Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu anamuita mtu, na anapomuita mtu, unisikilize vizuri, anasema mwanzo wa wito, alafu anasema mwisho. Lakini mipango huwa hapangi yeye, anakuachia sasa uelewe umeitwa. Umeitwa kufanya nini? Anasema. Lakini mipango ya kutimizwa huo wito ni lazima uifanye, lazima ukusudie, lazima uweke mazingira rafiki ya kusababisha mpango wa Mungu utimie katika maisha yako. Ni lazima uanze kuishi kila kitu katika uhalisia sasa, ili kipate kutimia. Ni wewe utasikia akisema shuhuda nyingi sana, niliitwa nikapakwa mafuta, Bwana akanionyesha naponya wagonjwa na watakasa wenye ukoma, nafufua wafu. Anasahau Mungu anasema mwanzo na mwisho. Lakini mikakati ya kufikia ule wito anakuachia wewe ufanye. Haleluya. Anakuachia wewe ufanye mikakati ya kufikia wito. Yale mambo yaliyo katikati unaanza kupanga, nipate fedha, niingie kwenye maombi, nikae hapa, niingie kwenye malezi. Hayo mambo anakuachia wewe uyafanye, kwa sababu eneo la kupanga Mungu halifanyi. Amekupa uwezo wa kupanga mambo yako. Amekupa uwezo wa kupanga mambo yako. Amekupa uwezo wa kuyafikiri mambo yako. Amekupa uwezo wa kuyawekea ratiba mambo yako, ili muda utakapofika aweze kusema na yale mambo uliyoitiwa yapate kutimia. Kwa hivyo anasema mstari huo, utafurahia ndani yake na utainua uso wako kumwelekea Mungu Mwenyezi. No. Kwa hivyo ni lazima uelewe ile eneo la msingi sana. Sura ya 22 mstari wa 67 inasema, you will make your prayer to him. Umepanga, umekusudia, Umeweka kila kitu sawa, makusudio umeyaweka. Sasa utaenda kwa Mungu kuomba. Umewaza vyema mawazo chanya. Sio kuwaza kushindwa, kuwaza kuharibika, kuwaza kufeli kila wakati, kuwaza kutokufika unakotaka kwenda, kuwaza ugumu wa safari ya ufalme, kuwaza huduma ni ngumu. Unawaza mawazo chanya, positive thoughts. Anasema sasa baada ya hapo utaenda kwake, utafanya maombi. Haleluya.
Utaomba, Baba, nimekuja, leta mahitaji ya huduma, kazi yako. Nimepanga 1, 2, 3, 4, 5, nataka Bwana unisaidie. Kwa hivyo utaenda kwake, utasema, utaomba. Anasema naye atakusikia. He will hear you and he will pay your voice. Hebu nikate kwanza mstari huo nizungumzie kupeleka maombi. Watu wanapotaka kupata kazi mahali popote wanapeleka nini? Maombi. Na kupeleka maombi ina maana umekuwa ukipanga kufanya kazi au umealikwa uende kufanya kazi kampuni fulani au mahali fulani. Sasa unafika mahali pa kupeleka nini? Hayo maombi. Na wewe umetaka kufanya huduma, umetaka kuifanya kazi ya Mungu, unataka kufanya kazi ya ufalme, ni lazima ufike mahali pa kupeleka maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuja umuhimu wa huduma ya maombi. Umuhimu wa huduma ya maombi. Fikiria umeokolewa, fikiria umeanza huduma, fikiria umeanza jambo la ufalme, alafu ukae tu usiombe. Unasema nilishamwamini Mungu, yeye aliniita, atafanya kwa kuwa ni Mungu. Umeshakosea ramani. Mimi nimeshaokoka, nimeshaitwa, namjua Mungu na ananijua. Basi mambo yote atafanya kwa kuwa yeye ni Mungu na hawezi kujiaibisha. Ni kosa kubwa sana kuwa mtu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kosa kubwa sana. Amesema baada ya mambo yote utaomba kwake. Kwa hivyo huduma ya maombi, kuomba. Hebu nisikilize vizuri. Huduma ya maombi ni huduma nyeti sana ndani ya kanisa na maisha ya watakatifu. Ukianza tu kushindwa kuomba, umeanza kuvuruga hatima yako. Ukishindwa kuomba, umeanza kuharibu mambo mazuri maishani mwako. Ukishindwa kuomba, au sio kushindwa tu, ukapuuza, kwa sababu kuna kushindwa na kuna kupuuza. Umeshaanza kuvuruga kila kitu, kwa sababu katika taratibu za kufika unakoenda amesema nawe utaomba kwake. Prayer. Kwa hivyo haijalishi umepanga mipango ya aina gani, haijalishi umewaza mawazo ya aina gani, lazima uyapeleke kwenye maombi. Jesus. Sikiliza vizuri. Ni lazima uyapeleke kwenye maombi ili unapoenda kuomba Mungu asikie. Sawa, umewaza, umepanga, asikie una nini. Kwa hivyo ukiona watu wanakataa kuomba, ujue wanaharibu hatima yao. Ukiona watu wameshindwa kuomba, uelewe wameshindwa katika kila kitu, kwa sababu amesema nawe utaomba. Ukiona watu na wapuuzaji wa maombi, wala usijali nao. Kwa hiyo semina za maombi ni za muhimu sana, kwa sababu hapa ndipo Mungu alishasema hata kama mna kitu mmekiamini, mmepanga, ni lazima muende kwake muombe. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje tushindwe kuomba au tusiende kuomba? Tunataka yatimie. Itakuwaje? Ndio maana mimi nikikwambia habari ya maombi ukaanza kunibishia na kutoa sababu, huwa siongei na kuona kama mpumbavu. Kwa sababu swala la maombi ni lazima. Anasema nanyi mtaomba kwangu. Haleluya. Uniambie wewe si ni mgonjwa, wewe si ni nani, wewe si umekuwaje, lakini swala la maombi, hata wanaoumwa wanaomba, wanasema Bwana tusaidie, si wanaomba. Sasa mimi nikiona mtakatifu anaanza kulegalega kwenye maombi alafu namwambia anakuwa haelewi, na kuacha tu, enda unavyotaka, kwa sababu swala la maombi limeandikwa, ni lazima maombi yafanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Uwe dhaifu usiwe dhaifu, fanya nini? Hata wale ambao wanakata roho huwa wanaomba. Amen. Bwana nisaidie nisiende jehanamu, bado anaomba. Kwa hivyo swala la maombi ni lazima lifanyike, tena muda wa kutosha na wakati sahihi, tena litengewe muda, liwe ni jambo la muhimu kwenye maisha yetu, kwa sababu imeandikwa, you will make your prayer to him, nanyi mtafanya maombi kwake. Sawa, anajua mnahitaji, anaelewa mmepanga. Si kwamba haoni mkipanga, si kwamba haoni mnawaza. Mungu anaona mawazo ya mtu. Biblia inasema anachunguza mpaka mawazo nani? Ya mtu. Kwa hivyo hata mawazo yako anayajua, ila yeye amesema baada ya yote mwende muombe. Sasa ishia kwenye kuomba, kuwaza tu, ishia kwenye kupanga. Ndio utasikia oh, ilikuwa niliitwa nikawa hivi, lakini hakuna kilichofanyika, naenda kufa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ukiniletea mchezo kwenye mambo ya maombi, siwezi zaidi ya hapo, nitakuangalia tu, kwa sababu swala la maombi halijalishi wewe ni nani, imeandikwa. Ni lazima watu waombe, ni lazima watu waende kwa Mungu waseme wanataka nini, wamekusudia nini, waombe rehema, wamuhitaji. Alafu sikiliza, kwenda kuomba ina maana hatujitoshelezi. Andika hiyo. Kama tunaenda kuomba kwa Mungu, ina maana mwanadamu hajitoshelezi mwenyewe, anahitaji msaada wa Mungu. Kama nilivyokuambia, pesa, mali, elimu, fedha na vitu vyote havitoshelezi mtu. Ni sehemu ya maisha tu, lakini havileti utoshelevu kumuliko Mungu. Kwa hivyo kwenda kuomba kwa Mungu ina maana hatujitoshelezi wenyewe. Namba 2, hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Andika hiyo. Hatujitoshelezi. Namba 2, hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Panga, waza, bila yeye hakuna kitu kinaenda. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila yeye hakuna kitu kinafanyika. Ndio maana Biblia imesema pasipo yeye, si ndio? Akikufanyika kitu, vyote vimeumbwa kwa ajili yake na ndani yake, na hakuna kitu kilikuwepo pasipo yeye neno. Kwa hivyo kuomba kunaonyesha pamoja na kupanga na kuwaza, hatujitoshelezi. Namba 2, hatuwezi sisi wenyewe. Hatuwezi. Namba 3, twahitaji msaada wake katika kila jambo, sio katika baadhi ya mambo, katika kila jambo twahitaji msaada wake. Namba 4, twahitaji neema yake. Twahitaji neema yake. Kwa hivyo panga, waza. Kwa nini makongamano mengi hayafanikiwi? Watu wanayapanga, wanayaandaa, alafu nakuta maombi hayapo. Mtaishia tu kukosa makongamano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ukuombea ile kongamano, unataka Mungu akuhimize vipi kuliendea ile kongamano? Mwaka mzima hujawahi kuombea ile kongamano. Nimesema Disemba tunakuwa na kongamano hapa. Alafu wewe umekaa tu, tutaenda, tutaenda, tutaenda. Utapanga pesa utaila tu. Kwa sababu hujawahi kuomba na kuna lengo la Mungu kusema nanyi mtaomba kwangu. Alafu tunaomba kwa nini? Sababu nyingine, kufanya ulimwengu wa roho kuwa mwepesi, kwa sababu kunaweza kuwa na uzito katika ulimwengu wa roho. Ili kuwa na wepesi katika ulimwengu wa roho. Sababu maombi ni silaha ya vita. Sasa Tumeandaa semina, kongamano la kitaifa pengine, alafu watu wasiombe, hata kuhudhuria hawatahudhuria. Uelewe hilo. Hamu ya kwenda haitakuwepo. Nini? Hamkuombea hilo jambo. Mimi nakumbuka hizo zamani hizo. Mnaposikia kuna ibada kanisani, unaomba kabla ya ibada, Bwana nitakapoenda useme nami. Hivi niulize, ukiomba hivyo utakosa hiyo semina? Utakosa ile kongamano? Sasa unaelewa watu hawaombei hilo jambo, wanataka lije tu lifanyike. Neno waulize ambao wanasema sababu, watakwambia hawakuomba juu ya jambo kama hilo. Walikaa tu, tutahudhuria, kila mwaka inakuwepo. Zamani hizo tulikuwa tunaomba Mungu aseme nasi kwenye semina, si ndio? Mungu aseme nasi. Na ukianza kuongea hivyo, Mungu anafungua milango ya fedha, anafungua milango ya neema ya kupokea vitu viwili. Usafiri, lakini uwe na neema ya kupokea, anakuachilia. Sasa umeandaa mipango, hauombi. Ni hatari. Umepanga itakuwa, hauombi. Umepanga sijui kitu gani, alafu hakuna maombi. Nikwambie ukweli na uelewe, imani haitoshi bila maombi. Yes. Kama uliambiwa ukishaamini imetoka, jaribu sasa uendelee. Hata watu wenye imani waliomba. Ukisikia Ibrahimu alikuwa mtu wa maombi, si ndio? Baba wa imani, wanamuita baba wa imani. Ibrahim alikuwa mwana maombi sana. Ibrahim alikuwa mwana maombi. Zungumzia Nuhu. Hawa ni watu walikuwa wanaomba. Zungumzia Enoki. Hawa ni watu walikuwa wanaomba. Sasa utashangaa mtu anasema mimi nina imani yatakuwa tu. Kwenye ibada ya maombi hayupo. Tuandae muda tuombee kongamano, hawaombi. Hayo makongamano yataahirishwa na sio mwenye kuandaa kongamano ni Mungu. Haliwezi kuahirishwa kama unavyoona. Unisikize vizuri. Lakini ninyi mtaahirisha wenyewe kwa sababu hamkuomba. Hata wewe lazima uombe upokee kitu kwenye semina hii. Usipoomba itapita kama upepo uvumao, kwa sababu haujajiandaa kiroho kwenye mazingira ya kupokea. Kwa hivyo hata Yesu aliomba. Soma Biblia vizuri nikuonyeshe kama Yesu aliomba, kwa sababu kuna watu hawaelewi. Ukimwambia maombi analeta maneno marefu, utafikiri kwamba kuna kesi polisi. Hapana. Na ndio maana nimewaambia watu hawakuomba waje kuhudhuria nini? Watu hawaombi waje kusikiliza neno la Mungu. Wanaomba kuhusu kupata viatu, kupata nguo, kupata mke, kupata mme, kupata nini. Vitu hivyo wanaomba sana watu. Lakini kwenye swala la ufalme watu hawaombi. Wanafikiri ni kawaida yatajitokeza. Wengine wanasema hivi, kama Mungu amepanga yatakuwa tu. Ai, ai. Tumesoma Biblia, Mungu anapanga. Kuna mahali imeandikwa tu, mimi nina mipango mizuri juu yenu. Na akisema mipango mizuri, mfano akwambie nitakupeleka chuo kikuu. Kwa hivyo Mungu anaenda kusoma. Hamjanielewa. Ijibu. Mungu amesema utaenda chuo kikuu. Kwa hivyo Mungu anaenda shuleni kusoma. Kwa hivyo mipango ya kusoma ni ya nani? Ni ya mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo amesema nimekusudia uende chuo kikuu, ila hawezi kwenda chuo kikuu kusoma. Haleluya. Wewe nisikilize. Nataka nikuonyeshe kwamba kama wewe unajifanya huwezi kuomba na hauelewi kwa nini tunakusisitiza uombe, mara unasema nimechoka, mara sina uwezo, mara sijui nini, alafu angalia semina zinapita tu, huwezi kuhudhuria kwa sababu unafikiri sisi tunapokuambia uombe tunakuambia vitu ambavyo hatuvijui. Soma mstari wa 7, Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Inasema, In the days of his flesh, wakati wa mwili wake Yesu, Yesu alifanya maombi, offered up definite, aliomba maombi, special petitions, maombi maalum au dua maalum, for that which he not only wanted but needed, si kwa kile tu ambacho alitaka, bali pia alihitaji, and supplications with strong crying, na aliomba kwa machozi mengi and kwa kulia sana na kwa kutoa machozi. Ibrania 5:7, kwa kulia sana na kutoa machozi, anasema.